Jambo wandugu wapenzi, Yoane 7:11-13 inasema, basi Wayuda wakamutafuta katika karamu, wakasema, yeye ni wapi? Kulikuwa manunguniko mengi katikati ya makutano juu yake, wengine wakisema yeye mtu mwema, wengine wakasema hapana, lakini anadanganya makutano. Lakini hapana mtu ambaye alimutaja kwa wazi kwa sababu waliogopa Wayuda. Kumutafuta Bwana ni vizuri sana, lakini si kwa njia hii. Walikuwa wakimulalamikia yeye. Kulikuwa na mgawanyiko mkubwa juu yake. Wengine walisema yeye ni mwema, na wengine walisema yeye mdanganyifu. Bwana alisema alikuja kuleta upanga. Upanga huu ungegawanya hata watu wa jamaa. Upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu ungali unakata ngambo mbili. Katika Zaburi 41:7 tunasoma juu ya Masia. Wote ambayo wananichukia, wanaonongana pamoja juu yangu, wananiwazia mabaya. Na ilikuwa hali katika siku kubwa ile wakati walinong'ona yeye, na ni sawa katika dunia yetu iliyogawanyika leo. Sasa mawazo. Waliogopa kusema wazi wazi juu yake. Wandugu wapenzi, tusiogope kamwe kunena jina lake. Amina.